Sisi tunasikitika sana kupata kiongozi wa kike ambaye hana heshima ndani ya jimbo hili, kiongozi ambaye matamshi yake hayapendezi wananchi wa Mombasa. Swala la kwanza ni kumtukana rais wa Jamhuri ya Kenya, kumtukana deputy president na pia kutuma watu wamtukane gavana wa jimbo la Mombasa. Swala lingine ni unyanyasaji wa wafanyikazi wake. Sisi tunataka wafanyikazi katika ile ofisi watuoneshe contract yao iko wapi. Yule mama anaajiri watu, anakuambia tu uandike tarehe ya kuingia kazini, lakini tarehe ya kutoka anajua yeye mwenyewe. Watu wanafutwa katika ile ofisi kiolela ulela bila makosa. Ishu nyingine ni swala, sisi tulipigia women rep kura, hatukupigia deputy women rep, manake hakuna hiyo position. Ofisi sasa hii inatawaliwa na bwanake, yeye ndo anachia ofisi za ile, anachia mikutano za ile ofisi. Tunakashifu vikali na tunaambia chama cha ODM ambaye ni baba, kama kuna kiongozi ambaye anafukuza wafuasi ndani ya jimbo hili ni huyo mama. Na sisi tumeshikana leo, mnaona hapa ni sura za wamama wanazungumza kwa sauti.